Leo nazungumza na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza baada ya miezi 7.5 ya kuwa kifungoni. Waandishi mbalimbali walinitafuta kutoka vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi wakitaka mwenyekiti nitoe kauli ya mambo kadha wa kadha yanayojiri ndani ya nchi yetu, lakini nilichelea kufanya hivyo. Na baadhi ya wale ambao walinifikia niliwaambia kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Nilitambua kwamba kuna kiu na shauku kubwa ya Watanzania kusikia kauli ya MBOWE, lakini kauli ya MBOWE ni kauli ya chama. Kwa hiyo isingekuwa sahihi kauli ya MBOWE ikatoka kabla MBOWE hajakaa na chama chake. Kwa hiyo nikawaambia chini ya mbingu kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kutawanya. Basi na mengine mkayasome kwenye kitabu cha Biblia kitabu cha Mhubiri mlango wa 3. Kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari, wanachadema na Watanzania wote wa vyama vyote. Hakika nimeushuhudia upendo ambao sina hakika nitaulipa kwa njia gani, na nimezungumza hili kila napopata nafasi ya kuzungumza. Siku zangu na walinzi wangu tukiwa gerezani, dunia ilisimama upande wetu. Dunia ilisimama upande wetu kwa kiwango na kwa mithili ambayo siwezi kuielezea. Katika hatua ya sasa nipaswe tu kusema asanteni sana kwa kila mmoja wenu kwa namna alivyojitoa kupaza sauti yake, kuitetea haki yetu. Hakika mmenijenga sana. Nimekuwa gerezani kwa muda mrefu, lakini nimejifunza mengi sana. Niwahakikishie Watanzania na dunia yote kwamba sikupoteza zile siku. Nimezitumia kujiimarisha kifikra, kimtazamo, na hata moyo wangu umebadilika sana. Nimesema na nasema tena, natangaza msamaha kwa yeyote ambaye nafikiri alinifanyia baya. Sina chuki wala sina kisasi. Na waomba wanachadema wenzangu tusiwe na chuki na yeyote katika mapambano haya, kwa sababu mapambano haya ni kupigania uhai wa watu, ni kupigania ustawi wa watu, na kamwe hatuwezi kutafuta ustawi wa watu wakati tunautafuta visasi. Visasi sio utamaduni wa Chadema, sio utamaduni wa MBOWE, na azma hiyo naithibitisha zaidi baada ya siku zangu gerezani. Kwa hiyo mimi nimetoka na roho nyeupe kabisa, tukiwa tayari kwa kuendeleza kazi ya siasa. Baada ya hayo ya utangulizi, ndugu zangu, juzi kamati kuu ya chama chetu imekutana. Mtakumbuka nilipotoka gerezani, jambo la kwanza kubwa nililolifanya ni kikao cha kukutana na Mheshimiwa Rais. Nililetewa salamu za Mheshimiwa Rais kwamba angependa kukutana na mimi mapema iwezekanavyo. Mtakumbuka kwa muda mrefu sisi kama chama tulikuwa tumetaka kuzungumza na rais tukiamini kwamba ana majibu ama ana ufunguo wa mambo mengi yanayolisibu taifa letu. Kwa bahati mbaya hatukupata nafasi ya kukutana naye hadi na kwenda gerezani. Kwa hiyo nikiwa gerezani, siku natoka nikaambiwa kwamba Mheshimiwa Rais angependa kukuona very urgent. Nimetoka gerezani kwa moyo mweupe, wala sikutoka na kiburi cha kwamba naweza nikapuuza mwaliko wa rais kuzungumza naye. Na hata wengine wamehoji, Mheshimiwa MBOWE, unatokaje gerezani hujapumzika? Nimepumzika sana gerezani. Nimetoka niko timamu, niko na akili zangu timamu, niko tayari kwa mapambano.
Lakini nilipopata salamu za kwenda kuonana na Mheshimiwa Rais, nilikwenda kumuona Mheshimiwa Rais. Nilivyotoka kuzungumza na rais, sikusema nimezungumza nini na rais. Na watu wengi wakawa na shauku. Mwenyekiti biashara imekwisha, mwenyekiti kaenda kuzungumza na rais. Mbowe aliyeingia gerezani ndio Mbowe aliyetoka gerezani, tena pengine akiwa imara zaidi. Kwa hiyo nilizungumza na rais mambo kadhaa, lakini sikuyafikisha kwa umma kwa sababu nilihitaji kwanza kuzungumza na kamati kuu ya chama changu na viongozi wenzangu. Ni ustaarabu wa uongozi kwamba nilivyokwenda gerezani, chama hiki hakikwenda gerezani, viongozi wenzangu walikuwepo, vikao vya chama vilifanyika, mashauriano mbalimbali yalitokea. Naporejea kutoka gerezani, ninapaswa kwanza kukabidhiwa kiti changu ndo nizungumze kama mzungumzaji mkuu wa chama. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wenzangu walikilinda chama chetu katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo ilinipasa mimi kwanza nizungumze na kamati kuu ya chama changu ili nitakapotoa kauli kwa umma nitoe kauli ya chama na sio kauli ya Mbowe. Subira sio kitu kilichozoeleka sana katika maisha yetu. Na watu wengi walitegemea Mbowe angestahili azungumze haraka, mwenyekiti hajasema. Mwenyekiti atasema leo. Waheshimiwa viongozi, nilipokwenda kukutana na Mheshimiwa Rais Ikulu, tulichokizungumza ni kitu kimoja tu cha msingi, kwamba tulikubaliana kutafuta njia za haki, za mazungumzo, za mashauriano katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili taifa letu. Hiyo ndio hoja tuliyozungumza na rais. Hatukwenda kuzungumza hoja yoyote moja baada ya nyingine. Tulizungumza haja hiyo kwamba nchi hii tukubaliane ni yetu sote. Wao wako kwenye uongozi na utawala wa taifa, sisi ni chama kikuu cha upinzani, na kuna Watanzania wengine ambao sio wanachama wa vyama hivi, lakini Watanzania wenzetu. Na tulikubaliana kwamba tuna tatizo moja kubwa la kutokuaminiana, kwa sababu tumekuwa na urafiki wa mashaka. Tumekuwa na urafiki wa mashaka, na hakika tuna urafiki wa mashaka, hatuaminiani. Na tukakubaliana ili kuvuka kikwazo hicho, lazima kila upande ujaribu kujenga imani kwa mwenzake, na majibu yatapatikana with time, sio jambo au tukio la siku moja. Hilo lilikuwa la kwanza la msingi. La pili, tulikubaliana kwamba tuache kuzungumza neno amani, amani, amani kila wakati, tuzungumze haki, haki, haki. Kwamba tutakutanishwa kama taifa pale ambapo viongozi na watawala wa nchi yetu wataitanguliza haki katika kila hatua ya maisha yetu. Haki za wakulima, haki za wafugaji, haki za wanasiasa, haki katika uchaguzi, haki katika jamii yetu. Na tunapoizungumza haki, haki haijitawali, zinatawala sheria, inatawala katiba. Kwa hiyo haki ni mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo vinawekewa utaratibu wa kiuongozi katika nchi, ikiwemo katiba. Sasa hayo tukayazungumza kwamba kama wote kweli thrust yetu, mtazamo wetu, mwelekeo wetu ni kuitanguliza haki ya makundi yote, Chadema tuko tayari kuzungumza na yeyote. Hilo ni jambo la pili tulizungumza na Mheshimiwa Rais. Jambo la tatu, nilimfahamisha Rais kwamba apende yeye ama apende yeyote, ukweli ni kwamba Chadema ni chama kikuu cha upinzani nchini, Na huwezi ukapuuza political process yoyote kwa kukiexclude, kwa kukiacha nje chama kikuu cha upinzani nchini. Haiwezekani. Kwa hiyo mazungumzo au maridhiano yoyote katika taifa letu ambayo kuna watu wanaamini yanaweza kufanyika kwa kuiacha Chadema nje, it's a non-starter process. Kwa hiyo nikasema nafasi yetu sisi hatukujitakia, imejengwa na imani ya wananchi kwamba tuko katika kila mkoa, tuko katika kila jimbo, tuko katika kila kata, tuko katika kila kijiji, kila kitongoji na kila mtaa, kwa sababu kuna watu wamefanya kazi. Makamanda hawa kazi hiyo wameifanya, tena wameifanya kwa maumivu makubwa sana. Na kwa misingi hiyo basi nikamwambia Mheshimiwa Rais, juhudi zozote za vyombo vyake vya ulinzi na usalama na taasisi nyingine za serikali kufikiria vinaweza kuitenga Chadema havitaituliza nchi hii. Sisi ni wadau muhimu kwa sababu tuna legitimacy ya kuwakilisha watu, japo hatupo bungeni. Yawezekana wametunyang'anya viti vyetu vya ubunge, wamenyang'anya kura zetu, wamenyang'anya madiwani wetu, lakini uhalali wetu sisi sio kwa nafasi za uongozi, ni kwa imani walionayo Watanzania kwa chama chao. Kwa hiyo hayo ndio tuliyazungumza, hatukuzungumza lingine, na tukakubaliana kama haya tutayatambua, then tutaanza process ya mazungumzo. Tukaenda kwenye vyombo vya habari vilivyokuwepo pale, rais akatoa kauli yake, mimi nikatoa commitment yetu, na tukakubaliana mengine tutayazungumza baada ya mimi kukirudia chama changu. Mazungumzo yoyote katika nchi yoyote ya kutafuta mwafaka wa kitaifa ni mchakato. Any peace process inahitaji muda. Kwa hiyo sisi tumezungumza na chama, tumezungumza msingi huo na tumekubaliana. Kamati kuu imepokea mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais na tumekubaliana kwamba huo ni msingi sahihi wa mazungumzo. Na mazungumzo tuliyokubaliana sio tu mazungumzo na rais, ni mazungumzo na rais, taasisi nyingine za kiraia, viongozi mbalimbali wa madhehebu na dini mbalimbali, vyama vingine vya siasa. Mazungumzo katika taifa letu yawe ndio msingi mkubwa wa kutatua matatizo yetu. Hapo katikati tulipotoka sasa, tukapata taarifa kuna vikao vya baraza la vyama vya siasa vimekuwa vinakaa, vingine nilivyoona nikiwa gerezani. Kuna vyama vya TCD navyo vimekuwa vinakutana, kuna makongamano yamepangwa, nimeyaona. Na mengine viongozi wangu walifanya maamuzi ya kutokuvishiriki kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimi kuwa gerezani. Kwa nilivyotoka nilikuta wenzetu wamezungumza, wamechukua hatua kadha wa kadha. Sasa mimi nitatoa nafasi na position ya chama chetu cha Chadema. Tarehe 21 siku ya Jumatatu kuna kikao cha TCD. TCD ni Tanzania Center for Democracy, ni umoja wa vyama ambavyo vimekuwa na wabunge. Chadema hatuna mbunge kwa maana hiyo, kwa maana kwamba sisi tulisema hatuna wabunge hadi hali hiyo itakapobadilika. Lakini tuko kama wajumbe kwenye TCD kwa nafasi yetu kama waanzilishi wa ile taasisi ambayo uongozi wake unabadilika kila baada ya miezi 6, na kwa safari hii kiongozi wa TCD ni Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT. Kwa hiyo kuna kikao hicho siku ya Jumatatu. Alafu tuna taarifa vile vile kwamba kuna kongamano ambalo limeandaliwa na TCD Linaitwa kongamano la haki, maridhiano, whatever whatever, linalokutana tarehe 31, tarehe 30 na tarehe 31 mwezi wa Machi jijini Dodoma. Sasa kuna mambo kadhaa yanajadiliwa kule, mimi sina sababu ya kuyajadili, lakini nieleze position ya Chadema kwa sababu zimekuwepo speculation nyingi, na pengine nizieleze mapema kabla sijaenda hata kuzungumzia ushiriki wetu au kutokushiriki kwenye makongamano haya. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na vituko vyote tulivyoviona katika uchaguzi ule, tuliona kwamba tatizo na kiini cha tatizo la nchi yetu ni katiba. Na pili, tatizo la uvurugaji wa uchaguzi katika nchi hii liko kwenye tume ya uchaguzi. Sisi kama chama tukaamua kwamba hizi ndio ajenda zetu kuu, na ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba hizi ni ajenda za wananchi. Msimamo ule ulikuwa vile, ukawa vile nilivyoingia gerezani, uko vile nilivyotoka gerezani, na uko hivyo leo. Chadema na katiba hutatutenganisha. Kwa hiyo kuna kelele, Mbowe amekwenda Ikulu, Mbowe amekubali katiba isiwepo. Nani amesema maneno hayo? Msingi wa kwamba katiba ni ajenda yetu kuu na tutaipigania kokote ni ajenda ya Chadema na itabaki kuwa hivyo. Watu walitegemea siku ile natoka gerezani nianze kuizungumza. No, lazima nizungumze na wenzangu. Jamani, katiba imefika wapi? Pekee kilichobadilika ni kwamba tumekubali mazungumzo kuwa sehemu, kuongezewa kama sehemu ya harakati ya kuidai katiba. Katiba ni maridhiano katika nchi. Chadema peke yetu hatuwezi kuiunda katiba. Nilikuwepo mimi kama kiongozi wa upinzani wakati wa bunge la katiba. Tulishindwa kukamilisha katiba ile kwa sababu pande mbili zilizokuwa zinaitafuta katiba, Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani Ukawa, hatukuelewana. Bila maelewano wote tulikosa katiba mpya. CCM walikosa pamoja na kujifanya wangeweza kuendelea peke yao, na Chadema na wenzetu wa upinzani tulikosa. Sasa hatuwezi kuendelea na process ambayo tunajua itatupeleka kwenye kuikosa katiba. Kwa hiyo tumekubali kuongezea kipengele cha tuzungumze, kwamba mapambano ya katiba hebu yatupeleke kwenye mazungumzo. Mazungumzo haya yakishindikana, basi tutatafuta mbinu nyingine, lakini vita ya katiba, harakati za katiba ni harakati za kudumu hadi tuipate katiba nchi yetu. Kwa hiyo hilo nimeona niliweke huo msingi mapema kabisa. Haya ya tume huru sijui ya nini, yote hivyo ni mazao ya katiba. Sasa basi, vikao vya TCD. Kwanza ni underline kitu kimoja muhimu. A political crisis will be solved by a political strategy. Mkakati wa matatizo ya kisiasa ikiwemo katiba, ikiwemo uchaguzi. Uchaguzi is purely political. Uchaguzi sio chochote kingine zaidi ya siasa. Matatizo ya uchaguzi yatasuluhishwa na matatizo ya kisiasa. Sasa kumetokea kitu ambacho hatukielewi vizuri kwa sababu hatujakishiriki. Natambua nafasi ya kila Mtanzania, awe mwanasiasa na asiye mwanasiasa, wote wana haki katika kujadili mustakabali wa nchi. Lakini haiondoi ukweli kwamba siasa ndio inayoongoza hiyo process. Sasa kongamano la TCD tumeshauriana.
Maridhiano yanayozungumzwa kupitia TCD, sisi hatukushiriki kuyaandaa. Viongozi wetu walipokwenda kutafuta taarifa za kina na tukapitia yaliyopangwa, tumeangalia vizuri tukasema hapana, sisi hatushiriki kwenye vikao vya TCD kwa sababu hatuioni nia njema ya kutibu kiu ya Watanzania kuhusu neno katiba. Ndugu zangu, hii hapa ndiyo kongamano, ratiba ya kongamano. Yametoka matangazo mbalimbali, mwenyekiti Mbowe ameridhia. Mimi sijaridhia kwenda kwenye vikao vya TCD. Tafuteni kokote ambako mwenyekiti wa Chadema ameridhia kwenda kwenye vikao. Hao wanaosema nimeridhia, sijaridhia. I cannot sell my party, I'm not that cheap. That is Mbowe. Sasa tumeangalia kamati kuu, nia gani iko nyuma ya TCD? Hoja gani zinawakilishwa kwenye kikao cha TCD? Hapa hatuuoni ufumbuzi wa kuipata katiba ya nchi yetu. Tunaona mkakati wa kuahirisha ajenda ya katiba kwa taifa hili. Hatuwezi kuwa sehemu yake. Kwa hiyo sio Mbowe wala sio kiongozi yeyote wa Chadema atashiriki vikao hivyo. Japo nimesema tumekubali tutashiriki katika mazungumzo na vyombo na kila yeyote anayehusika, lakini kwa mtiririko huo kwa sasa hivi hatutashiriki. Nilikubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya mazungumzo na tumepanga tarehe nyingine za kuendeleza mazungumzo. Yeye kama mfariji mkuu wa taifa letu ana wajibu katika nchi, aongoze makundi yote yaweze kufikia mwafaka wa kitaifa, lakini haiwezekani ikawa kwa hila hila, hilo halitakubalika. Kwa tutaendelea kumuengage rais, tutaendelea kuengage makundi mengine yote, tutaendelea kuengage na kushauriana na vyama vingine vya siasa, lakini focus yetu katika suala la katiba haitabadilika, kwa sababu hili sio takwa la Chadema, hili ni takwa la wananchi. Waheshimiwa viongozi wenzangu na waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, tuko vyama takriban 20 katika nchi yetu. Vyama hivi vinatofautiana na vinatofautiana sana. Vyama hivi vimepitia mapito tofauti, ambacho naweza nikakisema with certainty ni kwamba siamini kuna chama kimepitia mateso tuliyoyapitia Chadema kwa miaka 6 iliyopita. Siamini. Tumezika, tumewatibu wahanga wa mapanga, wahanga wa misumari, wahanga wa umeme, wahanga wa risasi. Wamepotea wapiganaji wenzetu, hatujui walipo mpaka leo. Wako watu wetu wako magerezani, sio Mbowe peke yake. Wako wengi magerezani. Watu wamefukuzwa kazi. Mwanachadema kupata ajira inaonekana kwamba haiwezekani. Tumetengwa, tumekuwa ni second class citizen wa taifa letu. Hawa viongozi mnaoona, ndugu waandishi wa habari walioko mahali hapa, hawa wana ujasiri wa ajabu kwamba hadi leo wamesimama na chama hiki, wamesimama na wananchi. Kosa letu ni nini? Sisi sio magaidi. Kosa letu tunasema kweli inapobidi kusema kweli na kuukataa ubatili wa njia yote katika nchi yetu. Tumeumizwa sana. Tunakubali maridhiano na mazungumzo ni jambo jema, lakini ili muweze kwenda kwenye mazungumzo kwa kuaminiana, lazima kwanza mjiulize, tunakwenda kuridhiana, tulitalafiana wapi? Hilo swali halijaulizwa na wala haliulizwi. Maridhiano, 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 tulikosania wapi? Wahanga wakubwa wa maumivu hayo ni Chadema.
Watu ambao kwanza hata wengine hata kwenye uchaguzi hawapo wala hawajashiriki, hawajajua maana ya kuhukumiwa, hawajajua maana ya kusingiziwa makosa, hawajajua uchungu wa risasi. Anasema hey, turiziane, turiziane. Mnariziana, tumekosana wapi? Sisi ndio watu ambao tumepitia tabu hizo kuliko wengine wote. Viko vyama vya siasa, mnisamehe, eti viko kwenye baraza la vyama vya siasa vinasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Excuse me. Viko vyama vya siasa vinasema hatuhitaji mikutano ya hadhara. Chama kina katibu na mwenyekiti wanajuana wenyewe, hawawezi kufanya mikutano ya hadhara kwa sababu hawana wa kumhutubia anayewaamini. Ndio vinakaa kwenye baraza la vyama vya siasa na CCM vinaweka mkakati wa maridhiano, sisi ni vyama vya siasa. Excuse me. No. Sasa kwa sababu sisi tumetengwa na tumetengwa kwa muda mrefu, nimemwambia Mheshimiwa Rais, process yoyote ya upatanisho lazima itanguliwe na ukweli. Katika mataifa yaliyopevuka kisiasa wanaita truth and reconciliation, ukweli na upatanishi. Hata wale ndugu zangu wa Kristo na hakika hata kwa Waislamu, hatua ya kwanza katika ibada zetu ni ungamo. Hatujakaa tukaelezana uchaguzi ule ulikuwaje na ni kwa nini ulifanyika hivyo. Tunachokiona CCM wanakula matunda ya kazi ya haramu, alafu wanasema uchaguzi ulikuwa huru na haki, lakini turidhiane. Sasa tumegombania wapi? Tunasema process yoyote ya mazungumzo ili yawe ya uhakika, ya kuaminiana na endelevu, lazima yaanze kwanza kwa kuambiana ukweli. Yaliyofanywa kwa makosa na kwa makusudi na vyombo vya dola tuyazungumze na tukubaliane basi katika mazungumzo hayo kwamba this should never happen again. Never and never again. Tukishakwenda kwenye hatua hizo, then tuweke mezani ajenda za nchi yetu. Tunatokaje kwenye sintofahamu hiyo? Tume ya uchaguzi leo ni tume ambayo imepeleka majina forgery bungeni, yamepokelewa forgery. Wabunge wameapishwa na kulipwa pesa za Watanzania forgery. Hawataki kuyazungumza. Tuliziane, tuliziane wapi na wapi? Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, huo ndio msimamo wa chama chetu. Tumeumizwa sana, lakini nawaomba wanachadema wenzangu tusamehe. Lakini katika kusamehe kwetu tusitoke nje ya ajenda yetu. Tuzungumze kuitafuta suluhu. Milango iliyofunguliwa tutaingia kujadili. Lakini tunapoona kinachojadiliwa ni tofauti na tunachokiamini tutatoka. Na tutatoka kwa haraka na tutauambia umma wa Tanzania na dunia. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.